A'udhu billahi samiin alim minash shaitani rrajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Mustami'una alkiram, ikhwani zangu, wa baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama kwa hurma na utukufu wake Mwenyezi Mungu azza wa jal, leo nina kipindi kinachoitwa Al-A'shabi tusaidi ala iqla'i ani tadkhini, yani mimea ambayo ina uwezo mkubwa wa kuweza kumsaidia mtu kuachana na mambo ya uraibu, kwa maana vileo au vilevi. Na haya katika mimea ni kwa kuwa hata Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katueleza katika kitabu chake kitukufu akisema, falyanzuril insan ila taamihi, kwamba afanye tafiti mwanadamu kutokana na chakula chake anachokila. Katika chakula tunachokitumia wanadamu kinatokea katika ardhi. Katika hiyo ardhi kuna mimea ya aina mbalimbali. Katika hiyo ardhi Mwenyezi Mungu amewekeza nguvu zake ndani ya mimea hiyo ili ije kuwa kwa mwanadamu huyu ni tiba, lakini pia ije kuwa kwa mwanadamu huyu ni saidio katika maisha yake au shughuli zake katika hali kama hizo. Kwa katika mimea tutapata miti ya kujengea nyumba, mbao, sijui nini, yani mpaka tutakuja kupata na dawa ndani mwake. Sasa kwa nukta yetu ya leo tunaelezea tiba itokanayo na vimeavyo ardhini, ambapo Mwenyezi Mungu kaeleza akasema, mataan lakum wali an'amikum, vimeavyo ardhini ni kwa ajili yako wewe mwanadamu na wanyama wetu. Hivyo basi, kama ndivyo hivyo ilivyo, basi tunafaa kufuata haya aliyotueleza Allah, lakini pia tunafaa kuyafuata yale aliyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema kila ugonjwa unayo dawa, likulli dai dawa, kila ugonjwa unayo dawa, na ugonjwa unapopatiwa dawa yake vyema, asema bari abi idhnillah, ugonjwa huo unapona kwa hurma na utukufu wake Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo hata na wewe pia usidhani kwamba kuna kitu kinachoweza kushindikana kwako. Usidhani ya kwamba kuna ugonjwa unaweza ukashindikana kwako, kwamba ukiona umetumia dawa na bado ukawa hujapona, haina maana kwamba ile dawa ule ugonjwa ndo hauwezi ukatibika tena. La hasha, bali ugonjwa unaweza ukatibika vyema kwa kuwa bado ipo mimea mingine ambayo inaweza kwenda kuwa ndio hasa kwa ugonjwa wako unaokusumbua. Leo tunazungumzia namna gani ya kumsaidia mtu ili kuweza kuachana na pombe, ili kuweza kuachana na bangi, ili kuweza kuachana na sigara, ili kuweza kuachana na madawa ya kulevya au ule uraibu ambao unawasumbua vijana na hata wazee pia katika hali za namna hiyo. Ikhwani, watu wengi wanasumbuliwa sana na tatizo hili la uvutaji sigara au unywaji wa pombe au madawa ya kulevya na kadhalika.
ambacho kitendo hicho hupelekea kuharibu afya zao katika hali za namna hiyo, na ukamkuta mtu anazidi kudhoofu siku baada ya siku. Lakini wengi pia hupenda kuiacha kitu hicho, kuacha ulevi. Yani imekuwa ni mlevi mpaka imefikia pahala amesahau familia yake, amekuwa ni mlevi mpaka analala huko huko kirabuni, Amekuwa ni mlevi mpaka ni mtu wa kujisaidia haja, iwe ni ndogo iwe ni kubwa, lakini kajisaidia kwa sababu tu ya kitu kilichopelekea yeye kuwa hivyo, ambao ni pombe. Amekuwa ni mvutaji wa sigara, kitendo ambacho kutwa nzima anaweza akatumia pakti nzima ikaisha, au pakti mbili zikaisha. Imekuwa ni mvutaji wa madawa ya kulevya, kitendo ambacho hata uwezo wa kutafuta maisha yake kumeshindikana. Yaani yupo tayari akaibe, yupo tayari akakusanye vitu fulani fulani, almuhimu ni kwamba aweze kupata senti ya kwenda kununua vitu vya namna hiyo. Kwa yote haya yamekuwa akipelekea hali za namna hiyo na kuathiri afya zao, kuathiri akili zao, kuathiri mioyo yao katika hali za namna hiyo. Lakini hata hivyo wengi wao hupenda pia kuacha tatizo hili la uvutaji wa sigara, unywaji pombe, uvutaji bangi, madawa ya kulevya na kadhalika, sijui shisha na hivyo. Wanatamani sana kuyaacha mambo haya, lakini wanashindwa. Ni kwa namna gani tunaweza tukaacha? Ni kwa namna gani tunaweza tukaacha? Kwa sababu yale makemikali yaliyowekwa ndani mwake, vitu hivyo vinakuwa kila mara vinamtia ile hamasa kwenda kutumia, vinamtia ile hamasa kwenda kuvuta, inamtia ile hamu kwenda kunywa na kadhalika. Sasa hiyo ndio inakuwa kwake ni shida katika hali za namna hiyo. Biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukumullah, kuna uwezekano kabisa wa matumizi ya tiba, tiba mbadala, tiba ya mimea ambayo Allah tabaraka wa taala akatuwekea katika ardhi na tukaweza kuondokana na shida kama hizo kwa huruma yake subhanahu subhana. Ikhwani, ndio maana tukaandaa dawa hii. Hii inaitwa tabkhir, inaitwa tadkhini, inaitwa tadkhini ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kwenda kuondosha tatizo la matumizi ya pombe, matumizi ya sigara, matumizi ya unga na kadhalika. Ikhwani, mimea hii ambayo imekusanywa ndani ya kopo hii unaweza kuiona ni ndogo, lakini ni nyingi sana. Na hata hivyo hii si dozi kamili, hii ina wenza wake ambao ujumla wake inakuwa ni vikopo 5, ambapo mgonjwa anatakiwa atumie ndani ya siku 25 mpaka mwezi mzima. Wallahi, kwa idhini yake tabaraka wa taala utaona kuna majibu makubwa yanaenda kutokea. Hii dawa itaenda kumnusuru kwa mambo mengi. Kwa mfano, tunasema kuna adrari nikotini, kuna yale madhara ya nikotini ambazo ndio kasema kwamba kuna kemikali ambazo zinazowekwa ndani mwake katika pombe au katika sigara na kadhalika, ambazo ndizo zinazoendeleza kumpa ushawishi wa kuendelea kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ndani yake hizo kemikali ni sumu kamili kabisa ambazo zinazoweza kwenda kuleta shida katika mwili wa mwanadamu. Lakini pia uraibu huu, kwa maana nikotini hizo na nyinginezo nyingi, mada tusumia, yani zile nini za sumu zile, zinaweza kuleta athari mbaya kwa kuleta dhiqil awiyati damawiya, yani kuleta kusababisha mishipa ya damu ikawa imekuwa finyu, yani ule mrija wa kupitishia damu Ukazidi kuwa ni mwembamba mwembamba, kitendo ambacho damu ikawa inatembea katika ile mishipa kwa uchache sana na si katika hali yake ya kawaida, yani inasinyaa mishipa katika mwili wa mwanadamu anayetumia uraibu huo. Sasa basi, itakapoweza kutokelezea hali za namna hiyo, mishipa hiyo itashindwa kutuma irtisali dami ila alqalbi, yani kutuma damu katika moyo, kwa sababu moyo unatoa kisha unatakiwa ile damu iweze kurudi tena katika moyo na kutupwa tena katika mwili mzima katika mzunguko wa namna hiyo, kitendo ambacho kitaweza kuja kusababishia mtu huyu akaanza kuwa na hisi maumivu ya baadhi ya viungo, maumivu ya moyo, maumivu ya kifua katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wanaohitaji kuacha mambo haya ya uraibu, jitahidi, naambie tu Shekh Khamis Suleimani, nataka dawa inaitwa Tadikhini. Inaitwa Tadikhini. Hii ni dawa mujarabu sana kwa kuweza kutibia matatizo hayo ya uraibu. Wapo ndugu zetu ambao wanasonona kwa kuwaona wenzao wakiwa katika hali za namna hiyo, na mimi binafsi linaniuma kuona baadhi ya watu wakiwa ni mlevi, wanaita cha pombe kweli kweli. Inanisononesha kuona watu wamekuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya kweli kweli. Hakika inaniuma, hakika inaniuma. Na mara nyingi maumivu kama haya huwezi ukayapata wewe ambaye familia yako, nduguzo, jamaa, yaani watu wako hawajapata kuathirika katika hili. Hata hivi ukinisikia unaweza ukaona kwamba si kitu kizito katika hali hizo, lakini utakuja kulijua hili kwamba ni jambo zito ambalo linaweza likakusononesha pale itakapotokelezea kwa ndugu yako amekuwa katika hali ya namna hiyo. Kwa hivyo, kwa idhini yake Subhana, mimi nakupatia dawa hii ya Tadikhini. Naambie tu Tadikhini ni dawa ya kuachisha sigara, dawa ya kuachisha pombe, dawa ya kuachisha bangi, dawa ya kuachisha madawa ya kulevya, sijui dawa ya kuachisha sijui shisha, sijui shisha, kitu kama hivyo, sijui mambo ya mirungi, kwa sababu kuna kakitu ambako kanakuwa kanatembea ndani ya vifua vyao, kutamania tamania kuwa katika hali za namna hiyo. Ikhwani, lakini kumbuka ya kwamba kuzidi kutumia vileo hivi au uraibu huu huzidisha kitu kitaalamu tunaita yazidu min mu'dili darabati alqalbi, huzidisha kiwango kikubwa cha mapigo ya moyo yanakuwa yanaenda mbio. Kwa wale wanywaji wa pombe wanalijua hilo, mioyo inakuwa inaenda mbio, na hasa pale akiwa anaanzaanza kuinywa, kama alikuwa amechukua kutwa nzima hajanywa, alafu akija kuipiga nasikia mapigo yana kidogo yanabadilika. Au yule mvutaji sigara ametumia kutwa nzima hajavuta, akaja akaivuta jioni, anasikia kabisa mapigo ya moyo yanakuwa yanaenda mbio na mengineyo katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo yazidu min mudhili darabati alqalbi, yanazidisha mapigo kwa wingi sana, na hali ya namna hiyo huleta shida katika moyo wa mwanadamu ambao moyo unatakiwa uendeleze kufanya kazi ya kutoa damu na kuirudisha damu, kutoa damu na kurudisha damu, yani kufanya mzunguko wa damu katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo hizi ni moja ya madhara yatokanayo na uraibu. Ama kitu kingine, moja ya madhara tunasema adami intidhami darabati alqalbi, kukosekana mpangilio mzuri wa mapigo ya moyo. Watumiaji wa pombe wengi hata upumuaji wao hasa wale wanaitwa cha pombe, yani maana kuwa ni chakari katika hali hiyo, au hasa wale wenye utumiaji wa sigara, au hata wale wa nini wale wa mirungi, mapigo yao ya moyo yanakosa mpangilio. Lakini pia vitu hivi ndugu zanguni pia vinaathiri mambo mengi. Kuna athari ya upungufu wa nguvu za kiume unaweza ukatokea kwa sababu tu ya uvutaji sigara, kwa sababu ya unywaji pombe. Nguvu za kiume zinaweza zikapungua kwa sababu ya utafunaji wa mirungi, na nguvu za kiume zinaweza zikapungua kwa sababu ya matumizi ya madawa ya kulevya. Zote hizi ni athari ambazo zinazotokana na tatizo hilo la utumiaji wa uraibu. Lakini pia upumuaji, madhara katika upumuaji. Tatizo hili la wavuta sigara ana shida katika uvutaji, katika upumuaji wa hewa yake. Lakini wale wanywaji pombe pia wana shida katika upumuaji wa pumzi zao. Maana yake kutakuwa na athari pia katika mapafu yao vile vile. Kwa hiyo zote hizi kunakuwa kuna ziada fi mu'di litanafus, kunakuwa kumezidi kiwango cha upumuaji. Yaani mtu wa kawaida ana ule upumuaji wa taratibu, Yaani mapafu yanapokea, mapafu yanarudisha hewa, mapafu yanapokea hewa, mapafu yanatoa hewa. Lakini huyu ambaye anatumia huu uraibu hana ule utaratibu, mpangilio wa upumuaji. Utakuta ana hema kwa haraka haraka, kitendo ambacho unaweza kumuuliza, kwani mbona unapumua haraka haraka wewe, kuna shida gani? Yaani upumuaji wake ni wa, utasema kana kwamba katoka ukimbizwa huko. Ni kwa sababu ya athari tayari zimeshakuwa kubwa za matatizo haya ya uraibu. Mwenyezi Mungu atunusuru na anusuru vizazi vyetu. Lakini pia madawa ya kulevya, pombe, sigara, bangi na shisha, mirungi huathiri mishipa sharianu tajii, mishipa ya damu, au ziadati mu'dil al-idi, ni viungo, moja ya viungo ambavyo ni ambatanishi vya moyo, vinaweza vikaleta shida katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, wewe niambie tu Shekh Khamis Suleiman, na mimi nataka dawa inaitwa Tadkhini, nitakupatia dawa hiyo na nitakuelekeza kwa namna gani aende akatumie. Ni dawa ambayo anaweza akaitumia kijana, mtu mzima na hata mzee, na kama ataweza kuitumia kwa maelekezo atakayoweza kuyapata, wallahi kama ataenda kutumia hiyo kitu lazima itakuwa inamkataa tu. Pombe itakuwa inamkataa tu. Wengine huwa wanarudisha majibu, yani hata kutapika, yani kichefuchefu kinamjia katika hali za namna hiyo. Kupaliwa, yani kunakuwa na kitu ambacho si cha kawaida katika maisha yake mazima ya utumiaji wa uraibu, na hatimaye itakuwa ni kero kwake na yenye kuathiri afya yake, na hatimaye kuacha kabisa tatizo hilo la uraibu. Dawa yetu inapatikana Dar es Salaam, na sisi nyumba ya tiba na dua tunapatikana Dar es Salaam. Kwa wewe ambao ulioko mikoani na waweza kuniambia wapi ulipo, tunaweza kufikishia dawa yetu ya Tadkhini, dawa ya kukuachisha uvutaji sigara, bangi, utafunaji mirungi, madawa ya kulevya, pombe katika hali za namna hiyo, kwa sababu ndani ya vitu hivi kuna kemikali ambazo zinamfanya mtu awe na ile hamu ya uendelezaji wa matumizi ya vitu hivyo na kushindwa kuacha kabisa tatizo jambo hilo. Na kwa wewe ulioko nje ya nchi waweza kunipa oda yako na nikakupatia dawa hii ya Tadkhini na ikaenda kukufaa kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ni dawa ya unga ya mfumo wa poda ambayo zinakuwa ni jumla ya vikopo 5 hivi ambavyo ndugu yetu vitampeleka ndani ya siku 30 katika hali za namna hiyo. Lakini pia nikukaribishe ndani ya nyumba ya tiba na dua.
Kwa sababu sisi tunatibia na tunaomba dua pia, tunafanya maombi ya dua kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa ajili ya waja wake wenye kuwa na shida za aina mbalimbali, wale wenye kusumbuliwa na mashetani, wale wenye kusumbuliwa na mikosi, sijui wamerogwa, na hata maradhi haya kawaida, dua bado zinafanya vizuri, kwa sababu anayeombwa ni Mwenyezi Mungu, na Mungu ndiye ambaye anaweza kukadiria kupatwa na maradhi fulani, na ndiye ambaye anaweza kukuondoshea maradhi hayo. Basi inshallah usikate tamaa hapo ulipo, njoo upate dua na dawa, na ndio maana sisi tunajiita nyumba ya tiba na dua. Inshallah ni kuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.